Jina lako?
Jina langu ni Ramadhani Asmani Mkamba, mkazi wa Kwinji. Mimi ni mmiliki wa eneo hili. Kinachoendelea mpaka sasa hivi tuko kwenye harakati za ubomoaji, na malengo makubwa ya kubomoa ni kwa ajili ya kupisha mradi wa barabara. Mradi wa barabara tumeukubali kwa hali na mali, lakini tunachoshauri wasije wakakaa tena kwa muda mrefu. Tumevunja majumba, miradi yetu tumepoteza, alafu utekelezaji wa barabara unakuwa unasuasua. Hicho ndio tunachoomba serikali iangalie kwa umakini, kwa sababu hali zetu sasa hivi tumeshapoteza wapangaji, tumeshapoteza biashara zetu, tumerudi kwenye hali ya duni kwa ajili ya kutafuta maendeleo yetu. Sasa serikali iwe makini katika kuleta mradi wetu huu wa barabara ufanywe kwa wakati, sio tubomoe majumba alafu mradi unasuasua. Hayo ndio maoni yetu. Swala la fidia liko kwenye hali ya utata, kwa sababu fidia wanafidiwa watu ambao wako nje ya mita 22, na majumba mengi huku tulijenga, wakati tumejenga hakukuwa na kielelezo chochote cha barabara kinachoonyesha kwamba beacon iko hapa. Ukiwauliza wanakuambia mradi huu ulianzishwa tangia mwaka 32 ndio barabara ilitengwa vipimo vyake, lakini mwaka 32 nchi yetu ilikuwa bado haijapata uhuru. Cha kushangaza tunapewa taratibu za miaka 32 iliyopita, wakati uhuru wetu tumepata mwaka 61, kitu ambacho serikali inatufanyia haitufanyii haki sisi ambao ni watu wa chini. Kitu tunaomba kwamba wangekuwa wanatupa fidia hata ingekuwa ndogo, sisi ambao tuko kwenye mita ambazo zinazoonekana kwamba zina makosa, kwa sababu hakuna beacon zozote zinazotuonyesha.
Kwa majina anaitwa Mesarie Kilongoni, ni mwenyekiti wa chama cha wafugaji wilaya ya Kilindi. Kutengenezwa kwa barabara hii ya kwa kiwango cha lami kwetu sisi wananchi wa wilaya ya Kilindi ni furaha kubwa sana, faraja kubwa sana, kwa sababu ilikuwa ni uhitaji mkubwa sana wa wananchi wa wilaya ya Kilindi, kwa sababu tulikuwa na changamoto kubwa sana ya miundombinu ya barabara, hasa ukizingatia wilaya ya Kilindi ni miongoni mwa wilaya ambazo zina rasilimali nyingi ambazo zinasafirishwa kwa njia ya barabara, maana tunazo mazao, mifugo ambayo inasafirishwa kwenda maeneo mbalimbali ya barabara. Lakini kwa muda huu sasa hivi wananchi tuna furaha kubwa sana, na ukizingatia ukiona kwamba sasa hivi tayari wananchi wameridhia kubomoa nyumba kwa ajili ya kupisha ujenzi wa barabara. Unajua kwamba kila jambo la maendeleo lazima kuna maumivu, hakuna maendeleo bila maumivu. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais, tunamwombea afya njema, Mungu amzidishie ili aweze kutuboreshea hasa si wananchi wa wilaya Kilindi maendeleo.
Naitwa Engineer Msama Kosa ni Msama, ndio manager wa TANROADS mkoa wa Tanga. Tukianza na barabara ya Handeni kwenda Kibrashi, Kijungu kwa Mtoro, Kinyamshindo mpaka Singida. Ile barabara ina kilomita 431 na ina mpango, serikali ina mpango wa kuijenga kwa kiwango cha lami kwa awamu. Kishaanza kuijenga. Kama nilivyokutajia ni kilomita nyingi, lakini sisi tumeanza, serikali kupitia TANROADS imekwisha anza. Tuna kilomita 20 za kutoka Handeni kwenda mpaka Mafleta. Pale yupo mkandarasi wa China anaitwa Hego, anajenga awamu ya phase lot 1, na ni kazi inakwenda vizuri. Mpaka sasa hivi tunavyoongea tuko kwenye asilimia 49 ya utekelezaji, na contractor yuko pale site, mkandarasi yuko site, mitambo ipo, wafanyakazi wapo na sisi wasimamizi tupo. Kwa hiyo kazi inaendelea. Serikali pia kupitia TANROADS ilitoa tena mkataba mwingine wa kilomita 30 ambazo zinaanzia pale Mafleta kuelekea mpaka Kileguru. Hapo sasa ni mwendelezo wa hiyo barabara hiyo hiyo. Kwa hiyo utaona kwamba tayari kuna kilomita 50 ambazo tumesha saini mkataba na mkandarasi ni yule yule Hego ambaye anafanya lot 1, ndio huyo atafanya na lot 2, na tulishamkabidhi site. Kwa hiyo anaendelea na ujenzi.
Mwenyezi Mungu. Sambamba na hilo, nimshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo anaendelea kuifanya. Kama ambavyo unafahamu, Kilindi ni moja ya maeneo ambayo tumekuwa tuna changamoto ya muda mrefu ya miundombinu ya barabara, na Hili ninatoa pongezi. Nafikiri kama umepata wasaa wa kutembea utaona Mheshimiwa Rais aliridhia kutoa fedha takriban bilioni 24 kwa ajili ya ujenzi wa barabara kilomita 20 kutoka Handeni mpaka Mafleta, na nafikiri saizi hatua kubwa zimepigwa na tunapozungumza sasa kile loti 1 ya ujenzi wa barabara inawezekana tukawa tumefikia kwenye asilimia kati ya 49 mpaka 50. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Rais ilimpendeza kuongeza tena kilomita 30 za lami ambayo sasa Kilindi tunakwenda kuwa na kipande cha kilomita almost 50 kutoka Handeni. Kikubwa sisi wajibu wetu tumeenda kutoa elimu, na kama umepita utakuwa umeona hamasa na mwamko wa wananchi juu ya wale waliopo kando kando ya barabara kuendelea kuvunja hizo nyumba zao. Na sheria wote ambao wako ndani ya mita 22.5 ukipita huko kumekuwa kuna mwamko mkubwa kwa watu kubomoa nyumba zao wao wenyewe, lakini kwa mujibu wa sheria. Lakini